Bwana Jakaya, kuna baadhi ya ushahidi nimepata inaonyesha kwamba naweza kufanikiwa. Nimepata baadhi ya ushahidi, lakini unatakiwa unipe muda kidogo na uwe mvumilivu. Mpaka hapa nilipofikia, kuna ushahidi mdogo ambao nikiupata nifike moja kwa moja mahakamani ili shauri lako liweze kusikilizwa. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa kuwa huna hatia na ukawa huru.
Nakushukuru sana kwa hilo. Na pia nazidi kukuombea kwa Mungu kila kukicha ili uweze kunisaidia na hili jambo likafikia mwisho, nikaondokana na huu mtihani ambao nimeupata. Kwa sababu ni wachache wanaoweza kuacha shughuli zao, kuacha mambo yake yote, akanipambania mtu kama mimi ambaye sina uwezo wowote ule, na bila kumlipa. Mungu atakulipa kwa hili,
Usijali Bwana Jakaya,
na Mungu pia akuongoze kwa hili pia.
usijali. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya kusaidia wanyonge. Lakini Bwana Jakaya, vipi kuhusu wazazi wako?
Kwa sasa nibakiwa na mzazi wa kike tu, mzazi wa kiume alishafariki tayari.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Na mama anapatikana wapi?
Mama yangu mimi anapatikana Tanga, anaishi Tanga. Na kama utakutana na yule mdogo wangu, mnaweza mkaenda pamoja na mkakutana naye na ukazungumza naye bila matatizo yoyote.
Alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana.
Mimi ningeomba tufuate sheria kuliko kumkandamiza mtu ambaye hana hatia.
Hana hatia?
Ndiyo,
Sasa hana hatia kivipi sasa? Unajaribu kuzungumza nini? Kwamba hana hatia, hajafanya kile kitendo ambacho kinaonekana kimefanyika. Wewe wakati anafanya ulikuwepo? Unaweza kusimama mahakamani ukathibitisha mahakama kwamba hakuua?
naweza. Tukifanya upelelezi vizuri, utakuja kugundua kwamba yule mtu hana hatia kweli.
Unafanya upelelezi ni wewe ni polisi? Polisi ishafanya upelelezi wake, umetosha, umeleta, ndio maana jalada ikaletwa mahakamani. Tuendelee na kesi. Wewe si mwanasheria na sheria si unaijua vizuri. Tukutane mahakamani. Sheria ndio itasema kwamba wewe amefanya hajafanya. Sasa unajaribu kuniconvince mimi nifanye nini? Mimi ni hakimu?
Sisemi kama nakufundisha, ila natamani utende haki. Yule kaka hana hatia.
Mimi sitaki kusema kwamba hajaua au ameua. Isipokuwa sheria na mahakama ndio itasema, kwani mimi ndo hakimu? Sheria na mahakama ndio itasema kwamba huyu ameua hajaua. Wewe huwezi kusema ameua au mimi siwezi kusema ameua au hajaua au hajaua. Yes. Au umepewa hela.
Unaanzaje kusema mimi nimepewa pesa?
Sasa wewe kwa nini unamtetea mtuhumiwa bana?
Ninachotaka apate haki yake.
Asanteni kwa kufika mapema. Najua leo tunaendelea kusikiliza kesi nzito ya mauaji dhidi ya mtuhumiwa Jakaya Juma. Ningependa tu kusikia kutoka kwenu kama pande zote mbili nyinyi mko sawa kabla ya kuingia mahakamani.
Asante sana mheshimiwa. Kwa heshima kubwa sisi kama jamhuri tuko tayari kwa sababu tumeandaa mashahidi watatu awali, lakini pia tuna vielelezo vya kutosha kuweza kuthibitisha pasipo shaka kumtia hatiani mshtakiwa. Lakini pia kulingana na ibara ya 6 ya sheria ya ushahidi, tunavyo vielelezo ambavyo vitamtia hatiani mtuhumiwa pasipo shaka yote.
Mheshimiwa, nami kwa niaba ya mtuhumiwa Jakaya Juma, nasi pia tuko tayari. Hata hivyo, mheshimiwa, kwa heshima kubwa tunasisitiza kwa upande wa mashtaka ushahidi hauko wa moja kwa moja. Kwa mujibu wa kifungu 222 cha sheria mwendo wa makosa ya jinai, mtuhumiwa hawezi kuhukumiwa kwa makosa makubwa ya mauaji pasipokuwa na uthibitisho wa moja kwa moja.
Ah, Ni jambo jema sana. Naona wote mko tayari na mko vizuri, lakini tu labda niwakumbushe, hii ni mahakama, ni nyumba ya haki, nyumba ya sheria. Kwa hiyo sio sehemu ya kushindana. Hizo hoja zenu kutoka pande zote mbili zitasikilizwa kwa mujibu wa sheria. Labda tumeone mahakama ikimuona mtuhumiwa ana hatia atahukumiwa, lakini pia mahakama ikimuona hana hatia ataachiliwa huru. Tumeelewana?
Asante sana mheshimiwa, na pengine sasa niweze kumtoa shaka wakili hapa. Sisi kama jamhuri hatuko hapa kwa ajili ya kumkandamiza mtu yote. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuona sheria ikifuatwa, lakini pia yule aliyetenda kosa sheria imtie hatiani.
Mheshimiwa, sisi tunalenga kuhakikisha mtu asiye na kosa asiingie kwenye makosa yasiyomhusu. Tunaamini mahakama yako tukufu itatenda haki kwenye hili.
Ni jambo zuri sana, kiasi inatia moyo, inaonekana ni jinsi gani ambao pande zote mbili ni namna gani nyinyi mnajitambua na mnaweza kuyabeba majukumu yenu. Jamani, tumebakiza dakika 10 tu ili tuingie kwenye
Oh,
Jakaya Juma.
Ndiyo Mheshimiwa. Shauri la jinai namba 10 ya mwaka 2025, Jamhuri dhidi ya Jakaya Juma.
Jakaya Juma,
Naam mheshimiwa.
Jamhuri.
Asante mheshimiwa. Ikupendeze, naitwa Naisera Bandio, upande wa mashtaka nikiambatana na Senior State Attorney Mugashe, upande pia wa serikali.
Ikupendeze Mheshimiwa. Elizabeth Mosha, upande wa mashtaka.
Wakili wa serikali endelea.
Asante mheshimiwa. Status ya kesi yetu ilikuwa ipo kwa ajili ya kusikilizwa, ila kutokana na kukosekana kwa ushahidi, mheshimiwa, ninaomba kuondoa shtaka hili kupitia kifungu namba 92 sub 1 cha CPR.
Wakili wa utetezi, una lolote?
Hapana mheshimiwa.
Jakaya na Muchoma, kimya kinamliza.
Kutokana na mamlaka niliyopewa na serikali, naondoa shtaka hili mbele ya mahakama hii tukufu kupitia kifungu namba 92(1) ya kanuni ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ya mrejeo wa 2023. Hivyo basi shauri hili limeondolewa rasmi. Kwa hiyo mshtakiwa Jakaya Juma, kuanzia sasa hivi upo huru, huna hatia.
Oh, Jakaya na Muchoma, kimya kinamliza.
Much obliged, Your Honor.
Asante mheshimiwa.
Sasa mheshimiwa.
Thank you.
Oh, alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana, lakini leo kalamu yake imenyamazishwa kwa barua ya kufukuzwa. Hakuamini macho yake, sauti za watoto wake.
Hapa ndipo tulipomzika mkeo.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuweke mahali pema. Hakika kila nafsi itaonja mauti, na wewe tayari umetangulia, lakini sisi tuko nyuma yako. Kwa heri mke wangu.
Na hili huku ni kaburi la mama yake.
Nalijua.
Sawa.
Alikuwa mwalimu wa matumaini, aliwasha taa kwa mioyo ya vijana, lakini leo kalamu yake imenyamazishwa kwa barua ya kufukuzwa. Hakuamini macho yake.
Sauti za watoto wake zinamuita.
Na mtoto wangu Lima yuko wapi? Nataka kumuona Lima mwanangu.
Tumepeleka kwenye kituo cha kulea watoto.
Sawa, nahitaji kumuona. Twende unipeleke. Anajua kama mamake amefariki?
Hapana, hajui chochote.
Vizuri. Sawa, nataka kwenda kumuona. Nipeleke nikamuone.
Sawa.
Naanza na watoto wangu wazuri wapendwa, na mmependeza kweli. Semeni basi asante ante.
Asante anti.
Nataka niwaulize maswali leo. Leo tupo kwenye maswali, sio kwenye hadithi. Je, Saidi, nataka niulize maswali. Saidi, naanza na wewe. Ukiamka asubuhi, cha kwanza unatakiwa ufanye nini?
Tunatakiwa tupige mswaki.
Salha, wewe cha pili.
Tuwasalimia wazazi.
Nazai wewe mwanangu.
Tuwasalimie na watu wengine walioko njiani.
Hongereni sana sana, lakini nimesahau jambo moja tu. Natakiwa mkiamka asubuhi, cha kwanza kabisa mnamshukuru nani?
Mungu.
Na je, shuleni mpo vizuri?
Ndio.
Hapa tunazungumzia chura, somo letu la leo. Chura anapoanza kuzaa anataga mayai. Step ya kwanza, step ya pili anaota kichwa. Mkia. Step ya tatu anatoka mikono kama unavyomuona.
Watoto wazuri, leo ni siku ya kucheza, sawa eh? Kama siku ya kucheza, mtoto wote asiende kucheza kabla hajafanya homework yote, sawa? Hakikisheni mmefanya, kila mmoja amefanya homework vizuri na mkacheze vizuri, msilumbane, sawa watoto wazuri?
Chezeni vizuri, msimwagiane michanga. Nendeni mkacheze.
Anakuwa kama jamii kama ya samaki chura kama unavyomuona. Kwenye step ya nne anatoka mikono.
Unalia. Baba, unalia.
Mwanangu. Na usijali mwanangu, nakuelewa, usijali, usijali.
Baba, mama yuko wapi?
Naam mama.
Mbona unalia baba? Baba, mama yuko wapi?
Naam mama.
Pole sana kwa matatizo.
Asante, nashukuru dada.
Matatizo ni sehemu ya binadamu, sisi sote tunapitia.
Ndiyo, ndiyo. Ni kweli.
Karibu sana.
Asante. Na nyinyi pia poleni kwa ulezi wa watoto.
Asante.
Ndiyo, ndiyo.
Asanteni jamani kwa mioyo yenu mizuri, asanteni sana madamu, asante.
Nashukuru.
Na vipi tunaweza tukaondoka na mtoto?
Kwanza poleni sana,
Asante.
lakini kuhusiana na swala la kuondoka na mtoto, hapo inabidi kwanza tukae tujadili na wenzangu, labda na wenyewe pia unasikilize mawazo yao, maana pia kuna wakubwa inabidi tuwashirikishe. Labda tuende kwa madam hapo tumuulize na yeye.
Ni kweli kabisa, hili swali linabidi lipitie kwa viongozi, tukae tujadiliane, kwa sababu liko chini ya uongozi na huyu mtoto alikuwa anaishi katika kituo hichi. Tufanye utaratibu, zeni tutawajulisha.
Sawa, mimi nimeelewa vizuri, nimeelewa vizuri sana. Bwana Jakaya,
Naam.
nadhani umewasikiliza hapa walezi.
Kabisa nimewaelewa vizuri.
Kwa hiyo mtoto ataendelea kubaki hapa kwa siku kadhaa.
Ni sawa, hakuna shida, nimewaelewa vizuri na pia ni bora kwa sababu mwisho wa siku lazima utaratibu ufuatwe ili tuweze kumchukua, wala hakuna shida.
Njoo sasa mnitoe sasa.
Ah, mwanangu umenasa
Hawezi.
Kata.
Tunasema kwamba Profesa Ramadhani yupo kama atakuwepo, lakini kama hayupo hatakuwepo. Tunasema kwamba mimi sawa ni mwenyeji, lakini hilo jina si geni. Kuna mmoja mtu ambaye naweza kukuelekeza sasa kwa wewe sasa na yeye akakufahamisha vizuri kabisa salama.